Ndugu mtazamaji na msikilizaji, ninakukaribisha sana katika ibada hii ya pekee, ibada ya Jumatano, ibada ya maombi. Na kabla hatujaanza ibada yetu ya leo ambayo itakuwa na somo maalum kwa ajili yako, hebu tuweze kufumba macho tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana jioni ya leo kwa namna ambavyo unatupatia nafasi ya kusikiliza neno lako. Mbariki mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ili kupitia katika somo ambalo tutajifunza katika ibada hii iliweza kuleta mguso wa pekee katika maisha yetu, likituandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Tuna imani utatubariki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina. Ndugu mtazamaji, jioni hii ya leo ninalo somo la pekee ambalo napenda tuweze kushirikiana pamoja nawe. Somo letu lina kichwa cha habari kinachosema kukutana na mguso wa Roho Mtakatifu. Kukutana na mguso wa Roho Mtakatifu. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Samueli wa pili. Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 12 na aya ya 13. Hili ndilo fungu ambalo litakuwa fungu letu la kwanza likituongoza katika somo ambalo tunajifunza. Kitabu cha Samueli wa pili 12 fungu la 13, Biblia inasema kwamba Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Mtu anapokutana na mguso wa Roho Mtakatifu anajiona jinsi alivyo hasa. Anayaona kwa uwazi madhaifu na mapungufu yake, kama ambavyo Daudi anabainishwa dhambi yake kupitia kwa nabii Nathani. Anaona hitaji lake la kupatanishwa na Mungu kwa njia ya toba na maungamo. Mfalme Daudi alifanya dhambi iliyomchukiza sana Mungu. Kama umewahi kutafakari kisa cha Daudi, utaona namna ambavyo kweli Daudi alifanya jambo baya sana ambalo hangestahili kulifanya. Jeshi lilikuwa vitani. Badala ya yeye kama mfalme kutumia muda wake wa kumlilia Mungu ili Israeli iweze kushinda, Mfalme Daudi alitoka chumbani mwake akatembea darini. Akiwa juu ya dari, alipotazama kwa chini akaona mwanamke anaoga. Daudi akamtamani yule mwanamke, pamoja na kujua kuwa amri ya 10 inasema usitamani mke wa jirani yako. Ndugu mpenzi mtazamaji, najua tunafahamu hizi amri 10. Hii amri ya 10 inazuia, inakataza tamaa mbaya, kutamani mke wa jirani yako au mume wa jirani yako. Pamoja na Daudi huyu alizaliwa katika taifa la Israeli, alikuwa akisoma vitabu vya Torati. Amri inasema usitamani mke wa jirani yako. Daudi tunamuona anavunja amri hii kwa kumtamani mke wa mtumishi wake mwanajeshi. Ukitafakari vizuri kisa hiki unaweza kugundua kwamba huyu mwanamke hata hakuwa na kosa la kujianika, maana alikuwa tu anaoga bafuni. Inawezekana alikuwa kwenye bafu la nyumba yao ya kimasikini ambayo huenda hata haikuwa na paa, na huenda ilikuwa imejengwa tu kwa kuzungushiwa miti au ukuta bila kufunikwa juu, na ndiyo nyumba yao na ndiyo maisha yao. Huyu mwanamke mke wa Uria anaoga na wala hana hisia yoyote ya kujianika, maana mfalme alikuwa darini na alimuona kwa chini. Na hii ndio huwa changamoto ya watu maskini wanaokaa katikati ya majengo marefu, kuonwa wanapokuwa bafuni na hata chooni, akienda kujisaidia, mtu kwa juu kule anatazama. Hali ngumu za maisha. Na hata hii kuambia kwamba tukijenga nyumba, hata kama nyumba katika mazingira gani, hebu kifunike kile choo. Daudi alipomuona huyu mwanamke, Biblia inasema kwamba alimtamani. Akauliza, yule ni nani? Aliwauliza watumishi wake waliokuwa karibu. Akaambiwa yule ni mke wa mtu, na sio mke wa mtu tu, bali ni mke wa mwanajeshi wako mwaminifu anayeitwa Uria. Waswahili wanasema kwamba mke wa mtu ni sumu. Daudi akaagiza akasema, nendeni mkamlete yule mwanamke, mwambie mfalme anamuita. Na yule aliyetumwa akatekeleza agizo la mfalme, akaenda akamuita yule mwanamke. Mwanamke akaenda kwa Daudi, wakafanya dhambi ya uzinzi. Baada ya kutenda dhambi hiyo, Na Daudi kugundua kuwa amempatia yule mwanamke ujauzito, Daudi anaonekana anatafuta njia ya kuficha dhambi yake ili isijulikane. Daudi anasahau ukweli kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Mara nyingi katika maisha yetu tumejaribu kuficha dhambi. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, katika maisha yako ni katika mazingira yapi ambayo kwa namna moja ama nyingine unajaribu kuhide, kuficha kwa namna mbalimbali? Daudi akajaribu kuificha hii dhambi ili isiweze kujulikana. Alitumia njia gani? Daudi akamwagiza Uria arudi nyumbani kutoka kule jeshini ili ije ionekane kuwa mimba ilikuwa ni mimba ya mumewe. Si aliwahi kurudi nyumbani alipokuwa jeshini ili ajaribu kuficha dhambi hii. Uria akaagizwa arudi kutoka kule vitani. Uria wakati anaitwa hakuelewa anaambiwa kwa nini anaambiwa arudi nyumbani wakati jeshi liko vitani. Lakini hata hivyo, kwa kuwa mfalme ndiye aliyeagiza arudi, Uria alitia agizo akarudi nyumbani. Kurudi nyumbani hakukumfanya Uria avunje kiapo alichokuwa amekula kule jeshini. Wanajeshi kule jeshini walikuwa wamepewa viapo kwa sababu ya vita, wameweka nadhiri, wakifanya kazi kwa nguvu na kujaribu kupambana, wakiweka nadhiri kwamba mtu yoyote katika kipindi cha jeshi asimguse mwanamke. Pamoja na kwamba Uria alirudi nyumbani, lakini alidhamiria kuto kumkaribia mkewe ili afanye starehe wakati jeshi liko vitani. Hapa ninaona fundisho kubwa katika maisha yetu. Uria alikuwa mwaminifu, na uaminifu wake ulikuwa ni katika mazingira yoyote, haijalishi yuko peke yake. Ni wangapi katika maisha haya ambapo anapokuwa peke yake, anapokuwa haonekani na mtu, anaweza kunywa pombe, anaweza kuvuta sigara, anaweza kuingia kwenye ngono, anaweza kufanya jambo lingine kwa sababu mwingine hamuoni. Lakini Uria akiwa katika mazingira ambayo ni yeye mwenyewe na mke wake, Uria akadhamiria kuwa mwaminifu kwa kuto kumkaribia mkewe. Hata hivyo, baada ya mbinu zote za mfalme za kumfanya Uria akalale nyumbani kutofanikiwa, maana mfalme alijulisha kwamba Uria hakuingia nyumbani kwake alale, alilala tu nje. Ndipo mfalme akatumia njia mbalimbali za kuweza kumfanya anahakikisha kwamba Uria anarudi nyumbani ili alale na mke wake, ili ajaribu kuficha dhambi ambayo alikuwa ameitenda. Huyu mfalme alijaribu kuficha dhambi yake kwa njia tatu. Njia ya kwanza ni kujaribu kumfanya Uria akalale nyumbani kwake. Alipoona hiyo haikufanikiwa, mfalme akaandaa zawadi za vyakula na vitu mbalimbali, akampatia Uria kumbembeleza, akamwambia rudi ukalale nyumbani. Hata hivyo, Uria akaendelea kuwa mwaminifu. Mfalme alipoona njia hii nayo pia haijafanikiwa, mfalme akaongeza njia nyingine ya tatu, kumnyosha pombe ili akili ikose ufahamu. Hata hivyo, Uria aliendelea kuwa mwaminifu, hakuweza kunywa kile kinywaji. Na mfalme alipogundua njia zote ambazo amejaribu kumfanya mfalme Daudi, amejaribu kumfanya Uria ajaribu kuficha dhambi yake imeshindikana, ndipo mfalme aliandika waraka wa kumpelekea kamanda wa jeshi ili Uria auawe vitani. Azima ya mfalme ilitekelezwa. Hatimaye Uria akauawa vitani. Kisha mfalme akamtwaa Bathsheba mke wa Uria kuwa mkewe. Nadhani mpenzi msikilizaji, mpaka hapo unavyoweza kuona ubaya wa dhambi, namna ambavyo mfalme amefanya dhambi ya tamaa, amezini, amejaribu kuficha dhambi yake, ameongeza dhambi juu ya dhambi, na sasa mfalme anatenda jambo baya zaidi, mauaji. Anaelekeza Uria akiwa hana hatia yoyote, akiwa ameamua kuwa mwaminifu, anauawa vitani. Mara ngapi katika maisha yetu wakati mwingine kuna watu wamesingiziwa tu mabaya ambayo hawakutenda, wamejikuta wako mahali pabaya, wanajaribu kujiuliza shida yake ni nini? Ni kwa ajili ya dhambi za mtu kama huyu Daudi. Alikuwa amefanya jambo baya hili, amemkosea Mungu, amemuua mwanajeshi wake mwaminifu, mwanajeshi alikuwa anajituma. Na mwisho Daudi akamtwaa sasa Bathsheba mke wa Uria ili aweze kuwa mke wake. Hata hivyo, Mungu wa mbinguni, Mungu anayeona, Mungu anayeona hata yaliyostirika, Hakuweza kunyamaza kwa ajili ya dhambi hii, kama ambavyo katika maisha yetu Mungu hanyamazi. Anaona vilio vya wanaoteswa na kuumia. Mungu akamtuma mjumbe wake anayeitwa Nathani. Nathani alitumwa kwenda kwa mfalme Daudi ili kumweleza juu ya dhambi yake. Roho Mtakatifu alimuongoza nabii Nathani kufikisha ujumbe katika namna iliyoleta mguso wa pekee katika maisha ya mfalme Daudi. Mguso huo ndio Mungu anatamani ukutane nao kupitia katika somo hili, na ndio maana somo letu linasema kukutana na mguso wa Roho Mtakatifu. Mpaka hapa nilipofika, ninaomba mpenzi msikilizaji na mtazamaji uweze kunielewa sana tunapoingia katika kiini cha kwamba kwa nini nimekuletea somo hili, kukutana na mguso wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliongoza kuufikisha ujumbe katika namna iliyoweza kuleta mguso katika moyo wa mfalme Daudi. Nathani alifikishaje ujumbe? Alifikisha ujumbe kwa kutumia mfano wa mtu tajiri aliyepata wageni. Akamwambia mfalme, hapo zamani kulikuwa na tajiri mmoja ambaye alikuwa ni tajiri sana, ana ng'ombe, ana mbuzi, ana kondoo, ana kila kitu. Huyu tajiri alipopata wageni, akaenda kuchukua kondoo wa mtu masikini na kuwachinjia wageni wake. Akieleza habari hii mbele ya mfalme, mfalme alikasirika sana kwa kitendo cha tajiri huyo, kwamba kwa nini tajiri huyo badala ya kutumia kondoo wake wengi na ng'ombe na kila alichonacho, anaenda kumnyang'anya masikini kondoo wake mmoja. Kwa haraka mfalme akatangaza, mtu huyo hastahili, mtu huyo anastahili kuuawa. Basi Nathani kwa unyenyekevu mkubwa akamwambia mfalme Daudi katika aya ya 7 ya sura tuliyotangulia kuisoma. Katika aya ya 7 mfalme nabii Nathani akamwambia mfalme Daudi, akamwambia, wewe ndiwe mtu huyo, wewe ndiwe mtu huyo. Mara ya kwanza mfalme Daudi alidhani ni mtu mwingine anayezungumzwa. Wakati akijaribu kueleza habari ya kisa hiki, alidhani kwamba anaongea na mtu mwingine, lakini mfano Nathani anamwambia sasa Daudi kwamba wewe ndiwe mtu huyo. Mara ya kwanza Daudi haikumuingia akilini, alikuwa amejiweka mbali na kile kinachozungumzwa. Mara ngapi katika maisha yetu, hata kabla sijaenda mbali ya wazo hilo, mara ngapi katika maisha yetu tumeweza kuwanyoshea vidole watu wengine tukidhani kwamba ndio wahusika, ndio wakolaumu, badala ya kujielekeza wenyewe, badala ya kuelekeza katika matatizo yetu, katika shida zetu, katika namna ambavyo sisi ndio tuliosababisha shida hiyo. Hebu nisome pamoja na wewe katika fungu hilo vizuri, katika ile aya ya Wafalme wa kwanza 12, Wafalme wa pili 12. Naomba nifungue pale, kuna kitu ambacho natamani tuweze kukiangalia pale. Ile aya ya 7 Biblia inasema kwamba basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo. Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na Yuda, na kama hayo angalikuwa machache, ningalikuweza kuongeza mambo kadha wa kadha. Kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtoa mkewe awe mke wake, nawe umemuua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Katika maisha haya mara ngapi tumefanana na Daudi wakati kisa hiki kinaelezwa vizuri, wakati mfano huu unatolewa na Nathani kwa Daudi? Daudi alikuwa haelewi kwamba yeye ndiye huyo mtu. Mpenzi msikilizaji, hata hivi sasa ninapowakilisha wazo hili, huenda bado unafikiria ninazungumza habari ya mtu mwingine. Huenda unafikiria nazungumza habari ya kisa cha Daudi na Nathani. Hapana, sizungumzii habari ya Daudi na Nathani. Ninazungumza habari ya kwako wewe. Usiwe mwepesi kusukumia lawama kwa watu wengine. Usiwe mwepesi kutoa hukumu. Jichunguze mwenyewe.
Maana huenda katika mfano huu, katika maelezo haya, katika kisa hiki, wewe ndiwe huyo mtu. Katika maneno haya ninamshukuru Mungu kwamba Daudi alitambua dhambi yake. Daudi akamgeukia Mungu. Daudi akatubu na kuungama. Daudi akajiona namna ambavyo amefanya upotovu, amefanya upumbavu, amemkosea Mungu, amefanya jambo baya. Daudi akafanya toba ya kweli. Napenda nizungumze kidogo habari ya toba ya kweli inapokuja katika maisha yetu. Toba ya kweli. Tunaposema toba au kutubu, kukutana na Mungu kwa njia ya toba, kutubu ni ile hali ya kujuta, kuumia, kusikitika, kuguswa mara baada ya kupata uamsho na kutambua juu ya dhambi ile ambayo umeitenda. Huenda uliua, huenda uliiba, huenda umekuwa muongo, huenda umekuwa ukivunja sabato ya Mungu ya siku ya saba, huenda umekuwa ukila zaka na sadaka ya Mungu, huenda umekuwa ukiabudu miungu wengine, huenda umekuwa mchawi, huenda umedhulumu, huenda umesababisha madhara makubwa katika shirika lako, huenda umesababisha familia yako tabu na huzuni na mateso, huenda wewe umekuwa kikwazo. Roho Mtakatifu anapozungumza na wewe, pale ambapo unaguswa na kuhisi hitaji la Roho Mtakatifu, pale unapoona hitaji, toba ni ile hali ya mtu kusikia mguso wa Roho Mtakatifu na kutambua dhambi ambayo ameitenda. Toba sio jambo rahisi kama ambavyo watu wengine wanafikiri. Nasikitika mara kadhaa, hata nilipokuwa mdogo nilikuwa naona vijana wakizungumza, watu wakisema kwamba tutende dhambi tutatubu, wewe tuzini tutatubu, wewe tuibe tutatubu. Toba sio jambo la kupanga, ni mguso wa Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Ayubu 42 anaeleza vizuri nini maana ya toba ya kweli. Katika kitabu cha Ayubu 42, Ayubu 42 ile aya ya 6, maandiko matakatifu yanasema, kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu. Toba ya kweli ina gharama, ina gharama ya maumivu na machozi, maumivu ya hisia. Mwanafunzi wa Yesu aitwaye Petro, mara baada ya kutenda ile dhambi ya kumkana Bwana wake Yesu Kristo, Biblia inasema katika Mathayo sura ya 26 27 hapo, Petro alitoka nje akaenda akalia kwa majonzi, akalia kwa majonzi. Toba ya kweli inagharimu machozi, maumivu, sio ya kupanga kama ambavyo mtu mwingine anaweza kupanga kwamba ngoja niendelee katika hali hii, baada ya miaka fulani nitatubu. Unaweza kudhani kwamba umetubu, lakini umepiga magoti tu au umezungumza maneno fulani yanayoonekana kana kwamba unakiri dhambi yako, lakini moyoni haipo. Maandiko matakatifu yanatuambia katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza aya ya 9 kwamba tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atatuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wetu wote. Tunapoziungama dhambi zetu. Ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji, napenda kukwambia njia rahisi sana ya kuweza kukubalika mbele za Mungu, njia rahisi sana ya kuweza kuwa mtakatifu, nayo ni hii: kukaa kitako na kujaribu kufikiria juu ya maisha yako, kujaribu kufikiria juu ya udhaifu wako. Unaweza kukaa ukachukua karatasi hata nyeupe ukaandika jina lako, kama ambavyo mimi naweza kuandika Lisi. Najaanza kujipeleleza, hivi mimi Lisi, udhaifu wangu, shida yangu ni ipi? Labda ni mwepesi kutamani, ni mwepesi kuiba, huwa ni mwepesi kuvunja sabato, mwepesi kula zaka na sadaka. Mara kadhaa nimeweza kuwa hivi, labda ni mwongo, labda sina ahadi za kweli na hivi. Unajipeleleza, unachunguza, unaangalia yale yaliyo madhaifu yako, yale yaliyo manyonge yako, yale yaliyo mapungufu yako. Unapoyaorodhesha madhaifu hayo na kutafuta mahali pa faragha, kwenda kupiga magoti na kumwambia kwamba Mungu wa mbinguni, mimi fulani bin fulani nimekutenda dhambi, Nimetenda dhambi hii, nimetenda dhambi hii. Unapaswa kutaja dhambi zako kwa jina lake, kama ambavyo nimewasomea fungu katika Methali 28 aya ya 13 kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Hapo ndipo tunapoona ahadi ya Mungu ya thamani kwa watu wake, ahadi ambayo pia imeandikwa katika kitabu cha nabii Isaya akisema kwamba haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu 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 kama bendera, maandiko matakatifu yanasema kwamba atazisafisha nazo zitakuwa nyeupe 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 kama theluji. Kwamba ahadi hii ya thamani, kwamba hata kama tulimtenda Mungu dhambi, hata kama dhambi zetu zilikuwa nyekundu kiasi gani, hata kama zilikuwa ni mbaya kama ambavyo tunamwona Daudi ya kuua mtu asiye na hatia na baadaye kumtoa mke wake, mke wa Uria kuwa mkewe. Roho Mtakatifu anapokutana na Daudi kwa njia ya neno lake kupitia nabii Nathani, Daudi anatambua kwamba o Mungu, nimekutenda dhambi, ninakuja kwako, ninaungama, ninaomba unisaidie, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu. Na ninamshukuru Mungu kwamba katika aya ile tuliyotangulia kusoma pale, mara baada ya Daudi kukiri dhambi yake, Mungu akamwambia kwamba nimekusamehe. Bwana asifiwe sana. Huyu Mungu tunayemwabudu ni Mungu mwenye msamaha kwa kila anayemwendea na kumwambia dhambi yake na makosa yake. Huyu Mungu anatusamehe na kutuhurumia na kutuondolea makosa yetu. Ndugu mpenzi msikilizaji, ni mara ngapi tunapokutana na mguso wa Roho Mtakatifu, tunapoonywa dhambi zetu kwa njia mbalimbali? Hakuna wakati ambapo Roho Mtakatifu amekuwa akizungumza na watu wake kuliko wakati huu. Anazungumza nasi kwa njia ya nyimbo tunazozisikia. Roho Mtakatifu anazungumza nasi kwa njia ya mahubiri kama hivi sasa. Roho Mtakatifu anazungumza nasi kwa njia ya nyimbo. Roho Mtakatifu anazungumza nasi kwa njia ya mafundisho. Roho Mtakatifu anazungumza nawe kwa njia hata maongozo wa Biblia unaojifunza nyumbani kila siku. Roho Mtakatifu anazungumza nawe kwa njia ya kitabu cha Roho ya Unabii unachochukua kukisoma. Roho Mtakatifu anazungumza nawe kwa njia ya jumbe mbalimbali zinazotumwa kwenye magrupu ya WhatsApp, ya Twitter, Instagram na magrupu mengine. Roho wa Mungu anaweza kuzungumza nawe hata katika ujumbe uliotumwa kupitia Facebook. Roho Mtakatifu anaweza kuzungumza nawe kupitia katika kukutana na wengine, katika mazungumzo ya kawaida. Madhaifu yako yanaguswa, Roho Mtakatifu anakutana na wewe kwa namna hiyo. Unapokutana na Roho Mtakatifu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Waebrania, leo hii kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Hebu nikupatie hiyo aya ninapotaka kukaribia kumaliza kipindi chetu katika hiyo kitabu cha Waebrania sura ya 4. Hebu fungua Biblia yako pale katika kitabu cha Waebrania sura ya 4. Nikukumbushe aya hii ambayo imerudiwa rudiwa mara kadhaa. Imesemwa katika Waebrania 4 fungu la 7, imesemwa katika Waebrania 3 fungu la 14 na mafungu mengine. Maneno yale yale yanasema, kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha. 4:15 wanasema kwamba 4 fungu la 7 sehemu ya katikati pale anasema kwamba leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Nami nakwambia jioni hii ya leo, leo hii, muda huu, unapoisikia sauti yake, usifanye moyo wako kuwa mgumu, ukashupaza shingo, ukaendelea kumhuzunisha Roho Mtakatifu anayezungumza nawe. Jioni hii ya leo, Bwana Yesu anakuita uweze kutoa moyo wako kwake. Je, unaweza kumwamini? Unaweza kumkubali? Unaweza kuikubali kafara ya Yesu Kristo msalabani kwa ajili yako? Unaweza kutambua namna ambavyo Yesu anasema kwamba tazama nasimama mlangoni nabisha, Ufunuo 3:20. Kama mtu akisikia sauti yake na kufungua mlango wa moyo wake, nitaingia, nitakaa kwake, Atafanya makazi pamoja nasi. Anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha. Yesu anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ahadi hiyo ni yako. Unaweza kumchagua sasa, unaweza kumkubali sasa, unaweza kutubu dhambi zako sasa, unaweza kujitoa upya sasa. Haijalishi ulitenda nini, haijalishi maisha yako ya nyuma yalikuwaje, lakini sasa, naam, sasa hivi, naam, sasa hivi unaweza kutoa maisha yako kwa Yesu. Unaweza kumwambia kwamba Yesu, karibu ingia moyoni mwangu. Nataka leo hii, Jumatano ya leo, majira haya, nahitaji kuanza upya. Nahitaji dhambi zangu zifutwe. Nahitaji jina langu liandikwe katika kitabu cha uzima wa milele. Nahitaji nikuone Yesu siku utakapokuja. Nahitaji kubatizwa. Mpenzi msikilizaji, napenda nikualike, napenda nikutolee wito kwamba hata popote pale ulipo, hata ikiwa unahitaji kubatizwa, unahitaji kutoa maisha yako upya kwa Yesu, tutakuandalia ubatizo. Utabatizwa popote pale kupitia katika namba za simu ambazo tunazitoa. Unaweza kutuma message yako kupitia katika makanisa mbalimbali, katika makanisa yetu ya Adventista wa Sabato. Unaweza kusema kwamba Yesu, ninakuja kwako na ninahitaji kuanza upya. Yeye anayejua maisha yako, anayesikia, atatenda kwa ajili yako. Hebu kabla sijafunga kipindi hiki, nikutajie namba ya simu ambayo unaweza ukaitumia. Unaweza kutumia kuuliza swali, unaweza kutumia kwamba unahitaji kutoa maisha yako kwa Yesu, na Mungu anayesikia, anaona, anatenda, atatenda kwa ajili yako. Unaweza kutumia namba hii ambayo unaweza kutumia pia hata katika mtandao wa WhatsApp ya 0755 490 369. Nirudie tena, 0755 490 369. Unaweza kutoa maisha yako sasa, lakini si katika namba yangu hii tu ambayo nimeiweka kwako, lakini kupitia katika namba ambazo mafundi mitambo wetu wanaweza kuzirusha kupitia Pastor Mbaga na wengine, namna ambavyo unaweza kuwasilisha hitaji lako, unaweza kuwasilisha maombi yako, nasi tutakuombea na Mungu atakubariki na Mungu atakutia nguvu. Mungu akubariki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Hebu na tuweze kuomba. Mtakatifu, mtakatifu Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa namna ambavyo unazungumza nasi katika maisha yetu ya kila siku. Unazungumza nasi kwa njia ya neno lako. Tunaisikia sauti yako. Na hata unakutana na mahitaji yetu kwa njia ya Roho wako Mtakatifu. Hata masaa haya tumeona namna ambavyo Roho wako Mtakatifu anaendelea kuzungumza nasi. Hebu mbariki mtazamaji huyu. Unajua sana maisha yake. Unajua sana majaribu yake. Unajua sana kushindwa kwake. Kwa sababu ya uaminifu wake, kwa sababu ya kufuatilia neno lako, ninaomba msikie, msamehe dhambi na makosa anayotubu na kuungama kwako. Jina lake liandike katika kitabu cha uzima milele. Lakini pia ninaleta ombi la pekee kwa ajili ya watu wenye shida na changamoto na matatizo ya aina mbalimbali. Wale wote ambao wamekuwa wakifuatilia matangazo haya wakiwa wagonjwa, ninaomba waponye katika jina la Yesu wa Nazareti. Wale wote ambao wanafuatilia matangazo haya, wanafuatilia neno lako, lakini wakiwa na matatizo mengine ya kimaisha, majaribu ya kazini, majaribu ya kifamilia, changamoto zozote za maisha, tunaomba kwa ajili ya jina lako Yesu wa Nazareti, kutana na mahitaji ya watu wako, tuone mkono wako katika maisha yetu. Asante kwa sababu umetuhudumia, asante kwa sababu tumesikia sauti yako, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Amina.